Mimi nilikuwa nyuma, lakini mara ya mwisho naona pikipiki inazunguka, yani inabilingita kiufupi.
Akataka overtake mtu kwa ameshusha stendi, kwa alipofika hapo katika mabonde ikamhamisha akapeleka majani kule.
Walimsindikiza, walitoka huku mwendo kasi wa hatari.
Mikwaruzo ya pikipiki ilianzia hapa, yaani pikipiki ilianza kuangukia hapa, ikaenda kuburuzika mpaka pale, akaenda kuangukia kwenye nyasi zile pale.
Ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na sasa hivi na ripoti story hii kutokea hapa katika mitaa ya Kazegunga, manispaa ya Kigoma Ujiji. Kubwa zaidi ambalo nimekuletea leo ni baada ya siku ya jana kumalizika mkutano wa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda ambao ulifanyika siku ya jana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye na kufanya vizuri. Na mabodaboda siku ya jana walifurahishwa na uamuzi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma baada ya kuwepo na maandamano siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 wakilalamikia jeshi la polisi kuwafanyia ndivyo sivyo. Siku ya jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye aliweza kukaa na vijana hawa wa madereva bodaboda, walizungumza mengi zaidi na aliweza kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi. Baada ya kumalizika mkutano huo, madereva pikipiki maarufu kama bodaboda walifurahishwa na kauli nzuri ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma pamoja na maamuzi yake baada ya sakata hilo la maandamano na sakata zima la jeshi la polisi pamoja na hawa madereva. Madereva hawa wa pikipiki baada ya mkutano huu waliweza kumsindikiza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma mpaka nyumbani kwake. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia alisisitiza kwamba kutokana na hali ya usalama wangeweza kurudi, lakini kwa furaha waliokuwa nayo madereva hawa juu ya mkuu wa mkoa alichowatendea na kauli nzuri na maamuzi ambayo aliyatoa kwenye kikao kile, wakaona haitoshi na wakamsindikiza mpaka nyumbani tena kwa mwendo uliokuwa wa kasi zaidi. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma pia jana alikuwa na safari zake za kuelekea mkoani. Baada ya kufika nyumbani akafanya kitu ambacho alikuwa kimempeleka, akamaliza pale, akaanza safari ya kuelekea huko ambapo alikuwa anaenda mkoani. Sasa mabodaboda hawakuishia pale, waliunga tela, waliunga msafara kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mwendo wa kasi. Na jana bahati mbaya ilitokea ajali ambapo unaweza kutazama video hii ambayo tumeweza kukuwekea kwenye Ayo TV. Na hapa nilipo ni sehemu ambayo iliyotokea ajali hii ya pikipiki. Na hapa ndipo ilipoanzia, alikuja hapa na kuweka stendi yake na bahati mbaya pia akaweza kwenda kuangukia kule. Wanasema hali ya dereva huyu na pikipiki pia, pikipiki sio nzima sana, kuna vitu ambavyo viliharibika, lakini hali yake pia iko vizuri kwa sababu aliangukia sehemu nzuri. Mashuhuda wanazungumziaje kuhusiana na ajali hii ambayo ilitokea siku ya jana baada ya madereva pikipiki kuwa na furaha kwa kile ambacho mkuu wa mkoa alitoa maamuzi mbele ya jeshi la polisi? Tuko nao hapa kwenye Ayo TV pamoja na mwenyekiti wa madereva pikipiki mkoani Kigoma, anazungumza kuhusiana na sakata hili la ajali ambayo imetokea hapa pamoja na mkutano mzima ambao ulitokea jana pale katika ukumbi wa Anglikana, mkuu wa mkoa pamoja na madereva pikipiki maarufu kama bodaboda. Pengine uanze kujitambulisha majina yako, tueleze jana sasa ilikuwaje baada ya kumaliza kikao kile ambacho kilifanyika na madereva bodaboda pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye.
Kwanza nikushukuru sana kwa majina, naitwa Samuel Lamek Joseph Mtema, ndiye mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Kigoma. Na kwanza jana tulifanikiwa kufanya kikao na mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya wiki moja nyuma iliyopita kufanyika maandamano. Na yale maandamano yalifanyika ni baada ya kutokuridhishwa maafisa usafirishaji kwa maarufu kama bodaboda kwa matukio ambayo yalikuwa yanaendelea katika mkoa wetu wa Kigoma, hasa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo baada ya kukaa kikao cha kwanza na mkuu wa wilaya tukazungumza mengi ambayo yalishafanywa kazi, lakini mkuu wa mkoa kama mlezi wetu wa bodaboda na bajaji mkoa wa Kigoma, au kwa majina la maafisa usafirishaji, akapenda na yeye aje azungumze na vijana wa maafisa usafirishaji. Na jana ndio kwa kikao halisi cha kusikiliza na yeye asikie changamoto ambazo zilitokea na bado zinaendelea kutokea ili ashughulike nazo.
Baada ya kikao kile, kikao kizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alizungumza, alisikiliza na kutatua changamoto za bodaboda ambao zilikuwa zinawakabili. Ni pamoja na bodaboda kupigwa fimbo, ni pamoja na bodaboda kuchajiwa fedha nyingi ambazo ziko nje na faini ambayo imepangwa, imeelekezwa na serikali, lakini baadhi ya askari kutokuwa na weledi au kutokuwa waaminifu katika kazi yao, mwisho wa siku kuja kutengeneza taharuki kubwa kwa maafisa usafirishaji. Kwa hiyo jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja, tumekaa naye kikao kuanzia saa 10 jioni mpaka ile saa 12. Japokuwa alikuwa pia na safari zake zingine za kikazi, ila aliamua kutusikiliza hiyo jana. Kwa hiyo baada ya kikao kile, maafisa usafirishaji waliridhika na kikao kile na wakamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kusikiliza na kutatua changamoto zao. Sasa kipindi anatoka kwa mkutanoni, maafisa usafirishaji kwa furaha na bashasha ambazo walikuwa nazo katika kikao kile, walijikuta wanamshindikiza mkuu wa mkoa mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Lakini alipofika nyumbani, mkuu wa mkoa hakuchukua muda mrefu, akawa na safari yake nyingine. Bodaboda nao wakasema, mheshimiwa, yani sisi tunakushindikiza kwa sababu umetutendea jambo ambalo ni la furaha na jambo ambalo la kutatua changamoto zetu. Wakamshindikiza. Mkuu wa mkoa alikuwa na safari ya kuelekea mikoani jana jioni na gari. Basi kipindi anaondoka, bodaboda walimfuata nyuma kwa ajili ya kumshindikiza mpaka maeneo ya Msimba huko. Lakini baada ya kuwa wanarudi sasa, wameshamfikisha mheshimiwa wa RC huko walipomwacha. Kipindi wanarudi, bahati mbaya maafisa usafirishaji baadhi kipindi wanakuja kwa mwendo ambao kama unavyowaelewa, wakiwa na furaha, maana yake huwezi kuzizuia furaha zao, na pikipiki zote zinajaa na furaha, kelele za kutosha. Wakawa wanarudi sasa kutokea maeneo yaliyokuwa mshirikiza huku maeneo ya Msimba, wanarudi. Wanafika hapa katika bamzi hii kama unavyoiona, bamzi hii mmoja ikamshinda. Ilivyomshinda Kayumba, alianza kuyumba kutoka kuanzia pale, akaja kuangukia huku maeneo ya upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo akaja kuangukia maeneo ya huku. Unaona hata mikwaruzo ya pikipiki. Mikwaruzo ya pikipiki ilianzia hapa, yaani pikipiki ilianza kuangukia hapa, ikaenda kuburuzika mpaka pale, akaenda kuangukia kwenye nyasi zile pale.
Okay.
Na hii tu ni Mungu alisaidia kijana mwenzetu hakuanguka kwenye lami, alikwenda kuangukia kwenye majani. Mwisho wa siku kilichoumia sana ni pikipiki, ila dereva wa pikipiki yeye kidogo alipata tu mikwaruzo kidogo kwa sababu aliangukia kwenye nyasi. Kwa hiyo hakukutokea maafa yoyote wala majeraha makubwa. Ile ilikuwa ni majeraha kawaida, lakini pikipiki ndio ilianguka. Ukiangalia hata mikwaruzo yake ilianzia pale ikaja kumtupa kwenye nyasi huku.
Kwa sasa hivi yuko wapi na hali yake inaendaje sasa hivi? Hospitali ama?
Kiukweli asubuhi baada ya kupata, kwa sababu nimepata taarifa hii asubuhi na nikaja kwa eneo la tukio kuangalia, lakini kwa taarifa halisi za hospitali hayupo. Jana baada ya kupata taarifa hii ilifikia hatua nawapigia jeshi la polisi upande wa usalama barabarani kama wana taarifa na wenyewe la hiyo, ili nijue dereva yuko hospitali au yuko wapi, na nikaenda pia hospitali, lakini mpaka dakika hii hatujajua dereva amehifadhiwa wapi, kwa sababu baada ya kuanguka wale waliokuwa kuja nyuma ndio walikuja wakamsaidia, wakamchukua, wakampeleka. Hatujajua bado yuko wapi, lakini tunafuatilia tujue yuko wapi kwa ajili ya kuangalia usalama wake, kwa sababu inawezekana akajihisi ni mzima lakini kumbe ndani aliumia. Kwa hiyo sisi kama viongozi ni haki yetu sisi kufuatilia dereva yuko wapi, amepatiwa matibabu, hali yake ya kiafya, lakini pia tuangalie usalama wake kwa ujumla.
Kwa vitendo kama hivi ambavyo wanaonyesha madereva pikipiki maarufu kama bodaboda, nyie kama viongozi, najua jana ilikuwa ni furaha nini, wanafurahia kwa kile ambacho maamuzi ya mkuu wa mkoa yalivyotoka. Madereva, uendeshaji wa namna hii, nyie kama viongozi mnauchukuliaje?
Binafsi hata huko nyuma nilishawahi kuzungumza. Binafsi mimi kama kiongozi mkuu wa bodaboda mkoa wa Kigoma, mwenyekiti, sifurahishwi sana na uendeshaji huu. Na sio tu uendeshaji huu, mimi nawashauri sana, kwa sababu mimi ni muhanga wa kwanza wa kuhakikisha madereva wanaopata ajali kwenye mkoa huu wanapatiwa matibabu. Na madereva Disemba, kwa mfano Disemba, yani mwezi wa Disemba tu peke yake, mimi binafsi nimeshuhudia zaidi ya ajali 10 ambazo wawili walifariki, mmoja alivunjika nyonga pamoja na mguu, na wengine bado wako hospitali waliumia majeraha, na mwingine aligongwa na haisi maeneo ya Maweni pale. Maeneo pale ya hospitali ya Maweni aligongwa na haisi akapelekwa, kwani mwenyekiti wa kijiwe cha Burega.
Kwa hiyo sisi binafsi hatufurahishwi nacho. Tunajua katika wingi wa vijana kuna wachache ambao wanafuata sheria, kuna wachache ambao hawafuati sheria. Lakini wale ambao hawafuati sheria tumeshajipanga sasa kwenda kuanza kutoa elimu kwa ajili ya kuvaa helmet, ambazo helmet ni kinga yake ya kumlinda katika ajali za kichwani. Lakini pia kufunga side mirror ambao ni macho yake ya nyuma, kuangalizia nyuma ili kuepuka na hizo ajali. Lakini cha tatu, kupunguza mwendo kasi. Kwa sababu pikipiki ukiangalia mfumo wake una matairi mawili, balance yake sio nzuri sana kama magari. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa madereva au maafisa usafirishaji ili kupunguza mwendo kasi, lakini kufuata sheria zile ambazo zinawalinda hata kwa afya, achilia mbali hizi sheria zingine. Lakini kitu cha ziada zaidi, kuwashauri kukata bima za magari. Bima za magari, maafisa usafirishaji wengi hawajui faida yake. Ni kweli hizi bima ndogo hazimlipi dereva wala chombo, lakini zinamlipa mtu wa tatu ambaye ni mtu wa pili ambaye ni abiria. Kwa hiyo wanapokata inawaepushia hata wao kuingia kwenye gharama ambazo hazipo wanapotokea bahati mbaya au kwa makusudi. Ila mara nyingi sisi tunachukulia kwamba ni bahati mbaya kwa sababu hakuna mtu anasema kifo kile pale ngwani kakigonge. Kwa hiyo inatokea ni bahati mbaya, lakini ile miemko ya ujana, vijana sisi tuna miemko fulani hivi ambayo hata baba au mama nyumbani hawezi kukuzuia. Ila tunatakiwa sisi tunaendelea kuwashauri vijana kufuata sheria za usalama barabarani, lakini kujua kesho yao kwamba inatakiwa kuwaje.
Vijana wako katika msafara wa jana, pengine kuna sheria yote walikuwa wameifuata, hususani kuvaa kofia ngumu, zile purukushani? Kuna sasa huyu aliyoanguka alikuwa amevaa kofia ngumu au alikuwa hajavaa helmet kabisa?
Kwanza sheria jana sidhani kama kuna, kwanza asilimia kubwa vijana waliokuja kwenye mkutano walikuja na helmet, walikuja wameshafunga side mirror, japo ilikuwa ni helmet moja moja, ila kwa sababu walikuja dereva peke yake, unaweza kukuta inawezekana wameshazinunua wanazo, ila kwa sababu walikuja kwenye mkutano mmoja mmoja, kuja na helmet yake peke yake. Ila kitu kimoja ambacho kilitokea ni ule msafara ambao walifanya kumshinikiza mkuu wa mkoa. Mimi niseme haukuwa rasmi sana, ila na hatukuweza kuzuia kwa sababu bodaboda walikuwa tayari wamejaa furaha. Furaha ina mambo mawili, furaha ina madhara na faida yake. Madhara yake ndo kama hili limetokea jana kwa mtu mmoja, dereva mmoja kwa ajili ya amepata hii ajali, lakini furaha yao tena kubwa ni kutatuliwa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili, zinatukabili hasa sisi wote maafisa usafirishaji katika manispaa ya Kigoma mjini na kwa mkoa mzima. Kwa hiyo sheria ya jana niseme tu walifuata sheria kwa maana vyombo vyao baadhi walikuwa wamekuja na helmet na side mirror zote mbili, lakini katika hili ambalo lilifanyika halikuwa kisheria zaidi kwa sababu linakataliwa. Kwanza msafara wa namna ile unatakiwa uwe umeandaliwa na barabara iwe iko nyeupe kwa ajili yao, lakini wasifanye vile kinyume na taratibu za usalama barabarani. Ndio maana inaweza kutokea changamoto kubwa zaidi ya hiyo.
Sawa, la mwisho pengine unaweza kutoa ushauri. Ni mara kadhaa tumeona viongozi mbalimbali wakija, hata sherehe za harusi, vijana wa bodaboda wanakuwa wanafanya hivi, yani wanapita barabarani kwa mwendo mkali sana na bila kujali usalama wao. Wewe kama kiongozi wa madereva pikipiki hapa mkoani Kigoma, una ushauri gani kuhusiana na usalama wao kipindi wakiwa na furaha zaidi, kipindi wakiwa wanaendesha kwa vurugu pia?
Mimi ushauri wangu, dereva bodaboda yeye anafanya vile anavyoona inafaa, lakini ushauri wangu mkubwa ni kwa wale wanaoandaa matukio hayo wahakikishe kuna taratibu za kuomba vibali. Unakwenda kwa maafisa, hasa afisa utamaduni, unaenda kwa jeshi la polisi, unaomba kibali maalum kwa ajili ya misafara hiyo, na wale wanapokupa kibali wanakuelekeza kabisa utafanya 1 2 3. 1 2 3 hakitakiwi kufanyika. Kwa hiyo wale wanaoandaa matukio hayo, matamasha mbalimbali au sherehe au vitu gani, wao wanatakiwa cha kwanza kwenda kuomba vibali. Wanapopata vibali wanapewa taratibu za kufuata ili kuwalinda vijana wetu, kwa sababu wengine pia wanaanzisha hiyo misafara, wanakodi bodaboda na wanawaelekeza bodaboda kwamba sisi hatutembei kwa mwendo mdogo. Kwa hiyo unajikuta kutupitia maelekezo ya mtu aliyemwajiri, aliyomkodisha, anajilazimika kwenda kwenye mwendo ambao haufai. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni wale wanaoandaa matamasha kufata taratibu za kisheria kwa ajili ya kuomba vibali serikalini, lakini pia bodaboda watambue kwamba tuna leo na kesho. Sisi vijana tuna kesho nyingi sana. Sasa hii kesho nyingi ni pamoja na kuhudumia familia, ni pamoja na familia tulizozianzisha, watoto tunao wadogo sana. Ni ngumu sana mtoto kumwacha akiwa yatima bado mdogo. Kwa hiyo ni bora tufate sheria zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan 2022 alielezea Alitoa maoni yake au alitoa mtazamo wake kwa maafisa usafirishaji na mpaka kutupa ajira la maafisa usafirishaji ni kwamba tujitambue kwamba sisi ajira yetu hii ni muhimu sana katika kuisaidia jamii yetu. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kabisa ni bodaboda kufuata sheria za usalama barabarani, lakini wanaoandaa matamasha wafuate sheria ambazo zinaruhusu maandamano na sheria ambazo zinaruhusu mikusanyiko au misafara ambayo ni rasmi, lakini wasifanye misafara ambayo sio rasmi.
Kwa majina naitwa Abedi Swedi. Jana ilikuwa mida ya jioni, bodaboda kwa wakasafirisha msafara. Katika kwenda walienda wengi, mkurudi wakaja wakimbizana kufika hapa. Bodaboda mmoja akataka ashushe stendi, kufika hapa akataka muovertake mtu kwa ameshusha stendi, kwa alipofika hapo katika mabonde ikamhamisha akampeleka majani kule.
Na namna ambavyo alianguka ilikuwaje? Pengine aliumia sana, nyie kama mashuhuda, na namna ya kumuokoa pia.
Kwa nilipofika pale mimi ndio kwanza kufika pale, maana nilikuwa nimekaa pale ofisini. Nilipofika pale akawa amelala, akawa ana ile wenge tu, lakini hakuumia popote, sema alichubuka tu hapa kidogo. Lakini hivyo muinua kwa mhamisha akawa hajaumia popote.
Kwa hiyo hali yake ilikuwa vizuri.
Lakini kwa vizuri sema kwa ni wengi tu mara kwanza, lakini alivyotulia akakaa fresh na akapanda pikipiki na akaondoka.
Pikipiki yake ilikuwaje? Yani iliharibika sana au?
Pikipiki yake tena ndio ni usukani ndio lipinda na clutch ndio likatika tu, lakini na tairi pale shoka pale mbele ile ndio lipinda kidogo, lakini hakuharibika sana, vitu vya mbele tu pale.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Mustafa Maulidi. Kazi yangu ni bodaboda. Kwa ajali ya jana nilikuwa shuhuda, niliweza kushuhudia. Aliweza bodaboda baada wakati wanasindikiza msafara wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati wanarudi bodaboda mmoja akashusha nini stendi. Baada ya kushusha stendi akataka kumovertake mwenzake kwa mbele. Kumovertake kwa mbele stendi kamhamisha kidogo ikayumba, mwisho wa siku akaingia mitini akapata ajali. Ila tunamshukuru Mungu hakuweza kuumia, alipata tu majeraha madogo madogo ambayo ni ya kutibika. Tunamshukuru Mungu kwa vizuri.
Kwa majina anaitwa Sudi White au almaarufu Sudi Adamu Omar. Kwa ile ajali ya jana, kiukweli walivyotokea huku walitoka mwendo kasi mkubwa sana. Mimi nilikuwa nyuma, lakini mara ya mwisho naona pikipiki inazunguka, yani inabilingita kiufupi. Watu wote tukakusanyika tukaja paka ili eneo, tukamkuta jamaa amelala chini. Watu wakaanza kumuokoa pale, wakachukua pikipiki mbele dashboard taa zote zilikuwa zimeshavunjika vunjika. Walimsindikiza, walitoka huku mwendo kasi wa hatari. Wako bodaboda wengi sana. Na wengine wamevua mashati, taa zinawaka, wako mwanzi wa hatari.
Majina naitwa Joseph Adiliano, ni bodaboda hapa Kazegunga. Huyu jamaa jana alikuwa ameshindikiza msafara, wakati anarudi aliyumba kidogo kwa kutokea na matuta, ndo alimhamisha kidogo, akaja amefika hapa akashindwa kuimiliki bodaboda, ikawa imemhamishi ikampeleka kule polini. Lakini tunashukuru Mungu hakuumia, alipata majeraha madogo kwenye mguu na suruali ikachanika, tukamwogota tukampepea kidogo, tukamaliza kumpepea tukamshauri tukampeleka Maweni, biashara ikawa imeisha. Tunashukuru Mungu hakuumia sana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya jana tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 baada ya kumalizika mkutano wa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na kwa furaha madereva hawa waliweza kumsindikiza mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma mpaka alipokuwa akielekea safari zake. Lakini ajali hii ilitokea katika eneo hili la Kazegunga, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mashuhuda wameweza kuzungumza kwa kina namna ambavyo walishuhudia ajali hii ikitokea katika eneo hili la Kazegunga. Lakini dereva huyu wa bodaboda wanasema kwamba hajaumia sana, lakini usafiri wake ndio umeweza kuharibika. Nikiripoti kutokea katika eneo hili la Kazegunga hapa mkoani Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa AyoTV na Millardayo.com. Nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Oju Brand, na hii ni AyoTV. Endelea kufuatilia zaidi, lakini taarifa ya mkutano wa madereva pikipiki tumeweza kuiweka pia kwenye YouTube ya Millard Ayo. Dakika Ya 40 unaweza kuitazama alichozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye juu ya maandamano ambayo yaliyotokea na malalamiko ya madereva pikipiki mkoani Kigoma pamoja na suluhisho nzima kuhusiana na sakata hilo la maandamano. Yote na yote tumeiweka video nzima kwenye YouTube ya Millard Ayo. Endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa zaidi zinazokufikia kupitia kwenye YouTube ya Millard Ayo.